Garvey Royal. Auo!
Awo!
Inakuwaje bosi wangu bwana?
Niko fiti, niko fiti, labda wewe bana.
Yaani nakuona sana alafu yani bwana usanii gharama kweli.
Umeona nimekuja hadi na dancers bana, usicheze bana.
Yaani ulivyoingia kwa mapozi yani dancers pale alafu upande wa pili pale mazee wapiga picha kama watano. Alafu pale nje tayari walinzi umewaacha yani kaka.
Leo ni Friday, leo ni Friday, lazima show ikuwe moto.
Sure that.
So nikasema, what will we make it different? How will we make it different?
Yes.
Let me come with dancers, eh?
Yeah man.
Na ndio to dance cause leo it's Friday, watu wasahau vile wiki imekuwa.
Sure manzi.
Kumekuwa na mambo mingi hii wiki, a lot of deaths yani this week yani, but wacha, it's Friday, wacha tuendelee na life, si ndio?
Yeah. Sure manzi. Sure. Kweli bana. You did it different sana. Wasanii wengi sana wa gospel sana wao wafanyi kitu ambacho wanakifanya. Like mara mingi sana kwamba wale watu unajuanga kuna sijui nitasemaje, yani nitatumia kauli kwamba kuna utakatifu fulani sana wasanii wengi wa gospel wanakuwaga wanao, yani kwamba kiasi kwamba bwana kuna mbwembwe fulani ambazo hawazipigi sana.
True story, yeah.
But unacheki umekuja na madansa tayari kwenye studio, yeah, zi happen, but umekuja na madansa pale, yani umekuja kama full package kabisa kama msanii.
Yeah. Yeah. Swag kibao.
What makes you do it differently bro, tofauti na wasanii wengine bana?
Yeah. Yeah, 'cause at the end of it, hata kama tunafanya gospel, hatufai kuwa boring.
Yeah. Sure.
Gospel is not a boring industry.
Yeah.
Na most of the time watu hutu mistake wanasema, mbona mnaiga mambo ya secular sana?
Sure that, yeah.
But this is our lifestyle. Ukitupata sisi church, actually most of us tuna serve kwa kanisa.
Yeah.
So in regardless of hizi vitu zenye unaona madansa, kudunga, sisi ni watu tuko church mbaya sana.
Yeah. Sure that. Noma sana. The first time tunapatana ilikuwa ni way back around 2024 2025.
Yeah.
Hata hatuko tumeingia hapa studio nadhani.
Yeah, actually true.
Tulikuwa the other studio pale.
Yeah.
Ni maybe 2 years down the line tayari imekata toka tupatana wewe kupiga kazi na nini na nini.
Yeah.
See the last time wakati unakuja mpaka right now. What has changed?
Whoa, that's a very good question. A lot has changed.
Yeah.
For now, we have a whole team as Garvey Royal. Tunajita Strike Force.
Yeah.
Strike Force ina include dancers, ina include DJs. Kuna DJ Cartoon pale.
Yeah.
Kuna a lot of things going on.
Sure.
Sahi tumefanya music mob sana.
Yeah.
From ile time tulifanya 2024 tulikuwa tumekuja kulaunch. I think it was again.
Yeah.
I think ilikuwa again. Tume release like 6 more songs from that time, and our name has grown from that time until now, and we thank God, maze.
Sure that. Yeah. Sure that. Mimi nataka apart from story yenye mimi niko nazo, people outside here talk about you na kuna mashabiki pia ambao wana kauli zako kwa what you are doing. For example, mimi nitakuwa naanza na vile watu wanakuzungumzia kwenye mtandao. Mwamba anajulikana kama DJ Hamas alikuwa amedai kwamba new dancehall tune has landed in the land of 256 and 254, akiwa anazungumzia katika kazi yako moja ambayo alikuwa umepiga Monday to Sunday ambayo tumepiga mpaka right now. Kuna mwamba fulani anakukubali ile design, new dancehall king, new dancehall tune has landed in the land of 256 254. Mtu kama huyu ana maana gani, ana nafasi gani kwenye kazi zako za muziki?
Ukisoma comments kama hizo actually zinakupatia nguvu sana, cause mtu akikwambia like you're a new dancehall king, inamaanisha there's a good thing you've been doing in the dancehall scene, in the dancing scene.
Yes. Yeah.
Na most of these people wenye wanasema vitu kama hizi ni watu wamenifuatilia ever since I started my music until mali nimefika.
Sure.
So hii kitu haikuji na just one song.
Yes.
It is a journey, na my foundation imekuwa strong ever since I started until now, maze.
Yeah. Yeah. Bado pale pale mimi nataka nisikie watu wanasema before tukuje tupige kazi zetu, story zetu, foundation yako ya gospel music, dancehall ambazo ni amazing sana.
Yeah. Yeah.
Amazing, watu ukisikiza wanazipenda. Kaka, usisahau kwamba we need a remix kati ya Jabidii, Didiman na Garvey Royal, itashika sana. What do you have to say about this one?
For collabos kenye musema ni when God's time ikikam, itakam tunatafanya, cause all hawa sasa ni watu umetaja hapo ni watu hata kesho tunapatana nao, ni watu tunashinda nao na daily basis.
Yeah. Yeah.
For example kama Jabidii tulikuwa naye like last week, Didiman kesho tunapatana naye, tunashinda naye, like hatujaifikiria kufanya wimbo pamoja. Na mtu akisema anafikiria it's a good time for us to do music together sahi, ni kumaanisha pia ameona kazi yao ni poa na kazi yenye anafanya ni poa, na anafeel tukigel pamoja itakuwa tune noma sana.
Amazing. Umesema kwamba gospel is not boring. We have to do this thing vile watu wengine wanafaa kufanya. Like tusifanyie kitu kuwe ni boring venye umeshow.
Yeah, true story.
Watu wanachukuliaje wakati maybe uko pale church unapiga dancehall ambazo ni dancehall gospel? Unajua kuna ile design kwamba kuna generations fulani ambazo ziuangalia wanasema wamegrow kwa environment fulani yenye they know that ikifika ni gospel lazima tuinue mikono.
100%.
Understand? Alafu kuna akina sisi sasa ambao tunajua kwamba ikifika ni gospel we don't need to lift up our hand sana, inabidi tu tujiachie, tujibambe.
Kuinua mikono.
Inakuwaje ukiwa unaangalia generation ile ambayo umekuwa na wazazi, ile wazee wetu ambao wamekusetia maybe foundation yako kwenye gospel, alafu kuna kina sisi ambao now we consume your gospel. Hapa katikati gap inakuwaje?
For some minute kulikuwa na very big gap because watu wako wanaelewa nini tunafanya. Hata in churches ulikuwa unapata most of the time tukienda kuimba ama kudance, unapata wazazi wanashindwa na hii gospel, hii ni gospel aina gani? Because especially for dancehall music, dancehall music watu wengi wana relate sana na secular world. Lakini most of the time tukienda sasa kuperform ali kuna ma youth, kuna ma young guys, wazazi wanaona enyewe young guys wanahitaji hawa watu kwa kanisa. So I think sisi tumeitwa kwa kingdom ya God kwa sababu ya young guys. Na ukituona sisi tukiwa kwa stage na young guys wanatuona, inakuwa ni a different level yani.
Energy is amazing.
Hadi wazazi wanakuja wanatuambia, hata not like hata watoto wadogo, wazazi wanakuja wakuambia, "Mtoto wangu mazee akikuona haaminigi," unaona?
Alafu mna move crowds, bro.
Tuna move crowd be crazy cause sisi tumeitwa for this generation.
Yeah, man.
Most of the problem ni wewe umeitwa for the young generation, but unataka sana kuprovia the older generation that mazee, pia hii ni gospel. Older generation pia hao wata catch up na kile tunafanya tukienda.
Noma sana. How long have you been in this game? Miaka mingapi uko unazungumzia actively katika?
Actively naweza sema 10 years.
10 years.
Because my first jam, like as a solo artist, ilikuwa 2016.
2016. Umejifunza nini so far 10 years?
10 years ni ati hii kazi yote achie ni Mungu. Regardless uko kwa secular world, uko kwa gospel world, music is so spiritual. Music ndio ifikie Kenya mzima ama ndio ifikie watu fulani, ni Mungu ameamua hii mziki yako itafikia watu fulani.
Sure that.
Na some of the things that some of the challenges zenye wasanii wengi wanakuaga nayo ni mnadhani hii kitu yote ni kwa sababu wewe ni mkali. It's never about you. It's never about ati vile wewe ni mnoma kwa mziki. It's a spiritual thing, na ndio ifikie watu fulani ni Mungu ameamua hii mziki inataka iende kwa juu. Kuna mziki yote hazijaekelewa pesa, hawajafanya promotion kubwa, and they are big out here.
They are big, yeah,
Na kuna mziki yote wameachilia pesa mingi, wamelipa dancers na iendi mahali.
Na ikabaki.
So for me, I think what I've really learned is it's not about you, it's about God, yani.
Noma. Kitu ambacho umejisahihisha sana, yani umeingia gospel, unafanya gospel yako vizuri na umetulia, umekuwa mkubwa, like there is a lot that you are doing. Umejisahihisha sana kwa kitu gani? What's that one thing maybe ulikuwa unafanya but right now umejisahihisha, you doing it differently na jinsi ambavyo ulikuwa unafanya?
Hiyo kitambo nikifanya dancehall nilikuwa nataka sana kuimba kama watu wa Jamaica. Nilikuwa nataka kuimba patois sasa,
Patois.
Then as time goes by
Sasa ukapatwa.
Nikapatwa, nikaona hii patois hakuna mtu anasikiza hii patois yangu hii, na nikaingia sasa to home where everybody is relating with my lifestyle, how I speak, na ndio maana niliconnect na watu.
One time. Watu wana mambo mengi sana kukuhusu na kazi zako ziko fiti, of course mwenyewe unaziona ziko poa, na kuna kuwaga na expectations pia kutoka kwa mashabiki na kuna expectations zako pia ambazo uko nazo, pengine kwa wale watu ambao they expecting something from you, tunatarajia nini pia going forward sana kwa kazi zako, like matarajio yako ni gani na kwa mashabiki wa expect nini?
Kwa mashabiki wangu Kenya nasema kwanza, first of all, tuna plan one of the biggest event inaitwa Royal Fest. Royal Fest ni event ambao mimi ndio headliner. Alafu ndakuwa na wasanii marafiki zangu wanakuja kunisupport. Tutakuwa na dancers pale. Tutakuwa pale Nairobi Cinema on August. Na ndio that is one of the things zenye tunapanga mwaka huu. Alafu kitu ingine nafaa watarajia ni that kutakuwa na a lot of music ambazo zinaenda kudrop na a lot of performances. So this year mtu yote mwenye ananisikiza anifollow pale @GarveyRoyal pale Instagram.
For sure.
Pale kila kitu tunasema.
Amazing. Hiyo ni kwa mashabiki bosi wangu. The hardest time ambayo unasema kwamba imekuwa wakati wako mgumu sana katika gospel, mazingira ya gospel pale, imekuwa ni wakati gani hizi ambazo unafanya kazi?
The hardest part season ilikuwaga COVID season. Kukuwa na show, kukuwa na anything ina happen. Alafu when there's no finances in anything ambayo unafanya, inakuwa one of the toughest season kwa sababu uko pale nyumbani peke yako, mawazo, familia inakutegemea.
A lot of things zinaendelea pale. And that was one of the hardest season, 2019 to 2020.
Wanadai kwamba vijana kwamba wanafanya sana mziki secular kwa sababu unaingiza pesa sana according to them, ya kwamba nikipiga ngoma i vibe tayari, no, ni rahisi sana kutoka and everything. Yani manake ni ngoma tuseme zile za vibe, ile vibe yangu ambayo ni ya secular ipo design fulani. Gospel music ikwaje, bro? Kuna pesa inalipa?
Kuna sustenance ya maisha. Siwezi sema about pesa kwa sababu hii season ya gospel yenye tuko, ukiangalia most of the time, most of the moments yenye ziko ni most ministry, most of the times. Tukiongelelea kuhusu pesa ni very few events ambazo zitakuita na zikulipe in gospel. Si kama kitambo kulikuwa na gospel shows everywhere, kulikuwa na tours za gospel.
Way back 2013, 12, 11, 10,
Like, gospel was everywhere na people were consuming in different counties. But right now I think tuko kwa season yenye si wote ndio tunakuja tu polepole and the fire is burning polepole. But siwezi ongelelea mambo ya pesa 'cause genuinely
Kwa nini zimepungua lakini zile show, kwa nini zime
What I can say about it ni kama kuna any corporate people wenye ambao wanataka kuwekeza kwa gospel artist, kwa gospel events, gospel gigs, naweza taka tu kuwaita on board 'cause let me tell you, hakuna place iko na crowd kama gospel. So if
Nimeenda kadhaa pale Nairobi Ah, no.
Cinema.
Ni Davo.
Wapi hapo?
Uhuru Garden.
Hapa tao.
Eh, hapa tao. Mazee, gospel crowd mbaya.
Mbaya sana.
Mbaya.
So if there is any corporate person who is listening to me right now na nataka kuwekeza, tafadhali tuwekeze tu kwenye gospel because we need it. We need it in our music, we need it in our shows, we need it in everything that we do because finances is ina play a very big part in all we do.
Amazing.